Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niliyesimama mbele yenu ni Kevin Stanislaus Hotel, ni mkurugenzi msaidizi sehemu ya muziki BASATA, ambaye ninamwakilisha katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa Dr. Kedmon Mapana ambaye yuko safarini kikazi, ambapo nimeambatana na maafisa na wakurugenzi kutoka BASATA. Ninaye mkurugenzi msaidizi wa sanaa za maonesho, naomba usimame tafadhali, upunge mkono kidogo, anaitwa Lilian Shayo. Lakini pia nina afisa sanaa mwandamizi wa muziki Oden Manyaga, tafadhali, na afisa sanaa Kefa Mahenge, na yeye ni afisa wa muziki. Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo mnafahamu, zoezi tunalolifanya leo la nomination, kutambulisha nomination kwa Watanzania ni mwendelezo wa uratibu wa tuzo za muziki, ambapo kuna process zilishaanza kule mwanzo. Na kama mnavyojua, tuzo za muziki za Tanzania ziko chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambapo chini yake kuna Baraza la Sanaa la Taifa. Na mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 3, waziri mwenye dhamana aliteua kamati ya uratibu wa tuzo za TMA chini ya mwenyekiti David Minja kwa lengo kubwa la kusimamia tuzo hizi. Na sisi BASATA kazi yetu kubwa kwenye tuzo ni waangalizi na wasimamizi na kushauri pale inapobidi ili zoezi la tuzo liweze kwenda vizuri. Na kwa taarifa ambazo tunazo mpaka sasa hivi, kamati imeweza kufanya jukumu kubwa sana. Wameweza kufanya zoezi la submission ya kuomba wasanii wawasilishe nyimbo zao, zimewasilishwa nyimbo kama 1443 hivi, lakini pia wamesimamia zoezi la screening, ile nyimbo zilizowasilishwa zichujwe ili ziweze kupelekwa kwenye academy. Lakini pia academy imefanyika na sasa hivi ndo tunafuata hatua hii ya leo ya kuleta kwenu wale watu ambao wataenda kuwania tuzo. Basi mimi nisiwe na mengi ya kuzungumza, nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa tuzo za muziki wa TMA ndugu David Minja aweze kuja kuzungumza na kuelezea vizuri process ya leo na hatua zinazofuata. Karibu sana.